Yes, Afrika Mashariki popote ambapo unaitazama hii, naweza nikakwambia ni chance ambayo nimeipata kubwa sana kwangu. Ni moja ya interview kubwa ambazo nimewahi kuzifanya, na Professor Jay sio mara ya kwanza nakutana naye, lakini ni mtu ambaye kila kitu kuhusiana na hii moment ni kikubwa kwangu. Na kwanza tuanzie hapo, Professor Jay, mkali wa rhymes, mti mkavu. Mti mkavu unajua ni kamanda mmoja ambaye aliongoza vita ya Tanzania na Uganda miaka hiyo. Sasa akawa amekuwa mkubwa sana. Wewe ni sababu ya kwa nini ulijiita mti mkavu?
Sio sawa kusema hivyo, lakini mimi nilitumia mti mkavu kama mti mkavu hauchimbwi dawa.
Okay.
Najua yani kama mti mkavu, yani nimepitia shuruba nyingi na vitu vingine kama hivyo, so sikulinganisha na yule kamanda mwanajeshi ambaye alikuwa katika vita vya Uganda.
Okay. Oh yeah. Lakini ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu before.
Yeah. Yeah.
Nilivyosikia hiyo nilihisi ni ilikuwa ndio inspiration yako. So turudi Professor Jay, kwanza nimeshukuru kwamba nimeonana na wewe.
Mm.
Ni heshima kubwa kuipata hii. Na nimekuja kwenye kipindi ambacho unaachia jambo lako. Tulikuja kwenye event yako kule wakati wa uzinduzi na sasa hivi unaachia video.
Yeah. Mm.
Kwanza tuingie kwenye issue ya, nataka tuzungumzie the theory ya nusu peponi nusu kuzimu.
Mm.
Wakati naiona ile nilijiuliza kitu kimoja kwamba unajua kuna baadhi ya dini kama za Asia wanaamini kwenye reincarnation, ile kwamba ukienda unarudi. Kwa hiyo peponi wanaamini is a state of being, yani jinsi ambavyo umekaa, unafia wapi, unakuwa kwenye modi ya pepo au modi ya kuzimu.
Mm.
Lakini nikawa najiuliza mbona Professor Jay nikiangalia maisha yake alikuwa ni mtu ambaye amefanya vizuri kwenye industry, alafu akaingia kwenye sehemu ambayo ameugua sana na akapona. Yani kwenye ile chance ambayo mpaka umeshukuru Mungu kwa hii level. Sioni peponi. I mean, sioni kuzimu kwenye hii situation yote. Naiona peponi, labda ingekuwa nusu duniani nusu peponi. Kuzimu ilikuwa imetoka wapi?
Kitu kikubwa ni kwamba nusu peponi nusu kuzimu, maana yake ni kwamba kwa zile siku 462 nilikuwa kati ya dunia na mbingu.
Okay.
Umeona, nilikuwa kati ya Mungu na dunia.
Okay.
Kwa hiyo kuzimu ni huku. Umeelewa?
Kwa nini uliita duniani kuzimu?
Ya, huku ndo kuna matatizo yote, yani kuna kila kitu, kuna mavitu yote machafu na vitu vyote hapo huku.
Okay.
Kwa hiyo nikasema ili niweze kufanya kitu kinachoweza ku make sense, lazima nimtukuze Mungu kwa kumtukuza kwamba nilikuwa peponi, lakini pia bado niko kuzimu kwa sababu Mungu amependa niendelee kuishi.
Okay.
Yeah.
Umenipa kuwaza kwamba so sasa hivi unaishi sasa hivi kama duniani umepaita kuzimu, sasa hivi unaishi kuzimu, do you feel it?
Yeah. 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 Yeah.
I thought hiyo ni bahati kubwa kuendelea kuwa na sisi. Sisi tunachukulia kama ni kitu ambacho ni kikubwa sana, tumebahatika kuwa na wewe.
Yeah, ni kweli, lakini kimsingi ni kwamba step niliyopitia ilikuwa ngumu sana kuweza kuwepo hapa na nyie leo.
Okay. Oh yeah.
Na duniani kuna vitu vingi sana. Nyie wote mnakuwa mashahidi. Mmeona kwamba vitu gani nimepitia wakati naumwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mengi yamesemwa, mengi wengine wamenicheka, wengine wamefurahia.
Yeah.
Wengine, yani kuna kila uchafu ambao ulikuwa ukiendelea nyuma yangu.
Exactly.
So namtukuza Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuishi, na nimeamua kwamba nisimame naye na kulisema neno lake kila siku kwa sababu amekuwa mwema sana kwangu.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo theory ndio ilitoka huko. So turudi kwenye moja ya kitu, tutakuja taratibu mpaka kwenye siku ya uzinduzi pale.
Mm.
Moja ya kitu ambacho watu wengi walifurahia sana pale ni kitendo cha kutuletea Professor Janabi.
Mm.
Wengi wanamuita Dr. Janabi, lakini yule ni professor by the way.
Mm.
Na aliongea vitu vingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo sisi tunaweza tukatake care miili yetu.
Yeah.
Na unajua tu binadamu ni mwili, nafsi na roho, na sometimes tunachukulia oyaoya sana hii zawadi ya mwili ambayo tumepewa.
Mm.
Nini ambacho ungekutana na Professor Jay wa miaka 25 to 30 ungemwambia kuhusiana especially kwenye kula?
Yani kwanza ningemwambia bwana angalie sana health food.
Okay.
Masuala ya health food ni muhimu sana, lakini pia timing, lakini pia kula vyakula ambavyo viko natural.
Yeah.
Kwa sababu unajua hapa katikati tumepitia vitu vingi sana, tumekunywa vinywaji vingi sana. Yeah, Dickson anajua, Msame anajua kwamba tumepitia vitu vingi, tumegonga vitu vikali sana.
Yeah.
Vingine havijapimwa, vingine vimepimwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tumepitia mazingira magumu sana. Kwa hiyo miaka 25 nyuma ningeweza kumshauri kwamba Niwe makini sana na vyakula, nile kwa wakati, lakini pia nipumzike, lakini pia nifanye mazoezi kwa sababu huyu ndo kijana wa kisasa anatakiwa kuishi.
Definitely.
Yeah.
Wow, na umeongea kitu kimoja, Prof, speaking of hizi issue, niliona Young Dee juzi ameposti hii kitu akawa anasema kwamba sasa hivi vijana kuweni makini sana kwa sababu kuna pombe zinapikwa sasa hivi watu teknolojia ya kupika pombe hii imekuwa yani watu wanajipikia tu alafu sisi ndo mwisho wa siku sisi ndo tunakunywa. So unaifeel hiyo mtaani, unaifeel kwamba vijana somehow tunachukulia poa miili yetu.
Yeah, ni kweli, na ndio maana sasa hivi matatizo ya figo yamekuwa mengi sana kwa sababu kiukweli mpaka sasa hivi tangu nimezindua foundation hata mwezi haujafika, lakini zaidi ya watu 600 tayari wametuomba msaada.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo jinsi gani ambavyo watu wamepata aware, wamekuwa aware na kujitokeza na kuamua kusema na kuamua kuungana na mimi kwamba bwana, hili jambo kweli na sisi linatuumiza, lakini mwanzo walikuwa wanaogopa kusema.
Okay.
So mimi baada ya kupitia hiyo kitu nikaona ni champion, nisimame kama Professor Jay, niwe mfano kwa jamii, niwaambie Watanzania kwamba hili tatizo ni kubwa na kweli ni jambo kubwa sana. Na sasa hivi mpaka watoto wadogo wanazaliwa leo, mtoto mdogo anazaliwa lakini ana matatizo ya figo.
Imagine.
Kwa hiyo yani inaweza kujikuta kwamba jinsi gani hii issue iko mbaya zaidi, na hiki kizazi kilichopo miaka miwili mitatu ijayo sijui itakuwaje.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, na nilivyoiona umefungua hii foundation, kwanza ni kitu ambacho nilifurahi, lakini ni issue ambayo unajua nilitamani kujua baada ya Professor Jay atarudi, atakaa vizuri, ataendelea na maisha yake, what next kwenye issue ya hii foundation? Ni kitu ambacho unakiona wapi mbeleni?
Yeah, kiukweli mpaka sasa ni kwa sababu nia yangu ni kutoa awareness, na hapa hii mwanzo hii ya figo tumeanza nayo tu, lakini tuna strategies nyingi ambazo tunazifanya.
Okay.
Tuna muziki na afya tour.
Oh, wow.
Tunategemea kufanya ziara ya nchi nzima, kuzunguka mikoa yote nchi nzima, kuwapa watu elimu, kwa sababu tatizo ni elimu, kuwapa watu elimu kuhusu afya ya mazingira yao, afya ya vyakula, afya na pia tutakuwa tunatembea na wataalamu kama kina Profesa Janabi kwenye mikoa mikubwa hii tumeshapanga nao.
Yeah. Yeah. Oh, yeah. Mikoani jamani, mjipange. Professor Janabi anafika.
Yeah.
Okay.
Kama Mwanza, Dodoma, Arusha tumeshakubaliana kwamba tutaenda nao, watatoa ile elimu.
Okay.
Ile elimu imewagusa watu wengi sana, na kwa kweli ile kila mtu alikuwa, hata siku zile usiku chakula kilichelewa kidogo, kila mtu namuona anaweka portion ndogo, maanake elimu ilimfikia kwamba bwana machakula mengi pia yanakuwa
Definitely. Yeah, mitandaoni pia tunaiona hiyo discussion inaendelea.
ya vyakula mengi pia hayana mpango. Kwa hiyo weka portion kidogo, lakini ya chakula, mboga mboga na vitu gani kama hivyo, matunda na nini, kwa hiyo kwa afya yako zaidi.
Okay. Oh, yeah. Okay.
Profesa anatumia chakula chako afya yako, afya yako.
Chakula chako, afya yako. Kwamba wewe ni kile unachokula.
Wewe ni kile unachokula, yani kwamba unaenda kuwa kile unachokula. Ukiwa unapenda kula masukari sukari na vitu vingi, utapata obesity, utapata sukari, utapata pressure, utapata vitu gani na vitu vingine. Lakini pia ukiwa slim na ukiendelea kujitunza vizuri, utaendelea kuwa health. Kwa hiyo magonjwa mengi ya figo na diabetic na moyo na magonjwa mengine ya figo na maini utaepuka.
Exactly. Yes, na ni vizuri pia tukajua anachokiongea Professor Jay hapa kwamba vyakula tunavyokula tunavyoviona duniani na matunda ni miili yetu. Kwa hiyo tunachokula, metabolism ni process tu ya chakula kugeuka mwili. Kwa hiyo unachokula kinaamua wewe utakuwaje kwenye huu mwili ambao umekubeba. Na so tuzungumzie, turudi kwenye Bongo Flava na project ambayo nataka kuizindua. Kwanza ukiangalia, nadhani umepata nafasi nzuri sana ya kusikiliza, kutazama, kusikia. Ukisema utupe tathmini ya Bongo Flava kwa haraka haraka, utatuambia tumefika wapi kutoka ulipotutoa mpaka hapa. Legend.
Bongo Flava inaendelea kufanya vizuri, inaendelea kufanya vizuri, sema ubunifu kidogo ndo umepungua. Watu wengi sana wanaiga, yani too much ya mapiano, watu wanaacha asili yao. Nimefurahi saizi watu wanairudisha kidogo singeli, kidogo wanachanganya changanya vitu fulani, kwa angalau tunarudi kwenye asili yetu na vitu vingine kama hivyo. Lakini wasanii wengi tumehama mazima yani.
Tumehamia South Africa kabisa mpaka tumewazidi wa South wenyewe.
Definitely.
Lakini sisi bahati mbaya zaidi ni kwamba in South Africa huwezi kusikia mziki wa bongo unapigwa. Ni ya mapiano chache sana ambayo ya Tanzania unaweza kuisikia South Africa.
Yeah.
Yeah, lakini sisi bado tunawapromote sana wa South Africa hapa kwetu kwa sababu amapiano ndo kama kila kitu kwetu katika mziki wetu. Ile ladha ya Bongo Flava imepotea na tumekosa ile ladha yetu ya ambayo tulikuwa tumeipata muda mrefu, na ile heshima yetu kama Bongo Flava tumeikosa kabisa sasa hivi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yes, so ni usiku wa Professor Jay, bado tunazidi kupiga naye story hapa nyumbani na ni moment moja kali sana. I hope unaitazama popote ulipo Afrika Mashariki. Na tumezungumza issue nyingi na moja kitu ambacho tumekigusia ni watu wanaingia kwenye amapiano. Unajua kuna hiyo issue ya kwamba anaingia kwenye amapiano, lakini je, nataka uniambie kama legend ambao unajua Bongo Flava ilipotoka. Bongo Flava yenyewe ilipozaliwa, ngoma ya kwanza ile ilitolewa kwenye Ice Ice Baby. Ni kama Bongo Flava ni ipo kwenye DNA yetu sisi kuhamisha sound na sound. Yaani inaonekana ndo tunakuwa kupitia kujipachika kwenye miziki mingine, don't you think?
Yeah, lakini mwanzo tulikuwa tukianzia huko kwenye Ice Ice Baby, baadaye ikaja Now That We Found Love na vitu vingine za kina AVD, lakini baadaye tulijipata tukawa na sound yetu wenyewe.
Yeah. Okay.
Tulikuwa na sound yetu wenyewe kina Sospi zile, Makonda kuwa makini na vitu vingine kama hivyo, Hard Blasters, Chemsha Bongo ilikuwa ni sound yetu.
Yeah. Yeah.
Kina Sugu walikuja na sound yao, Kwanza Unit, Balozi Dola So ilikuwa ni sound yetu wenyewe.
Yeah. Yeah. Well, before hapo kwa kuna diplomat hivyo walikuwepo. Sema walikuwa nje nje hivyo wa jamaa.
Diplomats walikuwepo, walikuwa Tambaza. Kwa hiyo tulijipata, kuna wakati tukawa tumepata sound yetu wenyewe.
Okay.
Hata hapa katikati kipindi cha kina Mangwea, cha kina JMO, tulikuwa tumepata Bongo Flava, yani tumepata mziki wetu.
Yeah. Okay.
Lakini sasa hivi ghafla all of a sudden tumepotea kabisa. Sasa hivi hatupo tena kule, hatupo katikati wala hatupo wapi, yani tumeshahamia South Africa.
Yeah.
Tumekuwa too much ya mapiano sasa hivi.
Ukipiga story na wakongwe, ukikutana na hao wasanii ambao wanafanya hivi, vijana najua unakutana nao wamekuja kukusalimia and stuff. Ukiongelea when it comes to music, wanakuambia kwa nini umeelewa nini katikati ya kusoma kwenye mstari, kwa nini tuko kwenye mapiano too much mpaka unajua wasanii wa A-list wameimba mapiano.
Mi nadhani wengi wanatafuta shortcut ya maisha.
Okay.
Shortcut tu kwa sababu wengi unajua watu wanaangalia tobo na watu wanaangalia hela. Sasa hivi mziki umekuwa biashara, kila mtu anaangalia biashara ilipo.
Yeah.
Na mapiano kweli ni mziki wa club na nini, ukipigwa tu yani mdundo ukianza tu kila mtu club amesimama, kila mtu amenyanyuka. Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia huko. Kwa hiyo sababu kubwa ni business tu, kwamba hamna sababu nyingine.
Yeah.
Kila mtu anakimbilia kwenye tobo kwa sababu huko ndo kuna hela, kila mtu anataka apige hela yake aondoke. Lakini sisi wakati ule mwanzo tulikuwa na passion. Tuna passion ile ya mziki, kwamba mziki uko damuni. Yaani mtu yeye unatembea kutoka Kimara unapanda daladala, hata nauli una, lakini una vikaratasi vina rhymes na vitu vingine kama hivyo.
Labda hiyo haja imeisha, labda haja hiyo ya njaa imeisha, labda ndio kipindi cha tupige hela.
Ndio hiyo, labda watu naona sasa hivi labda vijana wengi wanaangalia, mtu sasa hivi anatamani tu awe kama Diamond, anatamani awe kama Alikiba, anatamani awe kama Harmonize, lakini atamani awekeze kwenye mziki.
Yeah.
Yaani mtu afikirii kuwekeza kitu kwenye mziki ili mziki uje usaidie baada ya generation nyingine. Anataka afanye yeye apate manufaa yake, apate maokoto, aondoke.
Unahisi mdundo wa taifa unaenda kusolve hii issue?
I don't think so.
Why you don't think so? Legend.
Bwana, naona bado tunapiga.
Sasa huwa anatuletea vikorombwezo vile, kama ni gitaa watatuletea cha kwetu, kama ni kibiti nini wanapewa kina Bin Laden.
Yeah, naona tunapiga mark time tu.
Okay.
Yeah, bado sijaona njia solution ya hili jambo.
Umekuwa shabiki wa huu muziki Prof, umekuwa msanii wa huu muziki, umekuwa godfather wa huu muziki, umelelea vijana, umefanya vitu vingi I guess kwenye experience yako mpaka sasa hivi. Kwa nini hatuna hiyo solution? Kwa sababu unaangalia, unajua digital hatupati hela nzuri pia Prof. Yaani hata before pia mlikuwa mnalia na mdosi pia unajua.
Yeah.
Ameondoka, unajua tuna matatizo mengi pia mpaka sasa hivi miraba tukusanye. Wewe pia umekaa upande wa uongozi kama mbunge pia. Nini unaweza ukasema ni solution yetu?
Solution ni kuweka tu kama sasa hivi kuna hii CMO imeanza ambao wasanii wanajisimamia wenyewe.
Yeah.
Nadhani tunaweza tukaanza, ni mwanzo mzuri.
Oh yeah.
Kwa tuwape time, tuwaamini, tuwape time, Na nadhani kuanzia Januari wanaanza kukusanya.
No. Yeah.
Kwa hiyo nadhani tutaanza kupata kitu ambacho kinastahili, kwa sababu wenyewe wana uchungu, wenyewe ni wasanii wenyewe.
Okay.
Watafika kila chocho kama ufagio wa zamani, kupekua sehemu zote ambazo kulikuwa na
Nguvu hiyo anayo ya kisheria.
hiyo nguvu ipo.
Sio kama Shipa limewashinda serikali hivyo wamesema haya, hiyo hapo. Watapata milioni 300 za kutunza nini?
Serikali sasa, COSOTA ilivyokuwa zamani, COSOTA ilikuwa yenyewe bajeti yake yenyewe ya kwenda mkoani Morogoro tu ilikuwa shida. Umeona?
Okay.
Kwa CMO hii inakiwa na nguvu ikaweza kufika mpaka Tandahimba, ikafika mpaka Rungwe, ikafika hadi Tukuyu, ikafika Mpekela.
Yeah.
Ya inaweza ikakusanya. Kwa kweli makusanyo yanaweza, na huko ndo kwenye hela zetu, hela zetu haziko Dar es Salaam tu.
No, yeah.
Ya kwa hiyo CMO ikiweza kufika kila sehemu, katika kila club, katika kila radio, katika kila sehemu ambayo inapiga mziki, naweza tukapata kitu kwa wasanii.
Yeah. Okay, kwa hiyo at least una hope hiyo.
Yeah.
Okay. Je, kabla tujaingia kwenye utuambie video yako, nataka tuongee kuhusiana na tunachokiona sasa hivi mitandaoni. Tunaona issue ya picha zinazovuja. Kifupi, teknolojia imetuzidi nguvu. Tunaweza kusema Afrika imetuzidi nguvu na specific vijana. Do you think kwa jinsi ambavyo unaiona kuna matukio mengi yameshatutokea sasa hivi and everything, unahisi solution yetu ipo kwenye level ya familia hapa tulipofikia sasa hivi ama ipo kwenye level ya utawala kuweza kucontrol hichi tunachokiona sasa hivi?
Cha kwanza inatakiwa ianzie kwenye level ya familia, kwa sababu kwenye familia ndo kila kitu.
Yeah, kuna watoto.
Kuna watoto, kuna watu wanaishi na vijana ndani, lakini wanajiachia sana bila kuzingatia kwamba kuna watoto ndani.
Definitely.
Yeah, na lazima tuwashape wa watoto. Hii kizazi wanavyoviona sasa hivi, wenyewe nao wanajifunza kupitia sisi. Kwa hiyo tukianza kufanya mambo ya ovyo na wenyewe wakaona matokeo yake, na wenyewe wanafanya tu na inakuwa kama kawaida. Tumeona video nyingi sana ambazo watoto pia wanafanya mambo mengi ya ajabu ajabu na inatisha. Hali imeshakuwa mbaya kwamba sasa teknoloji ishakuwa ngumu. Hawa kina Lisa sasa hizo washakuwa wanajicontrol wenyewe, wana simu zao, wana internet nyumbani, wana kila kitu, wanaweza kudownload kitu chote na kitu kingine kama hivyo. Kwenye mashule pia wanaruhusiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ngazi ya familia lazima wazazi waanze kujifunza kulimit watoto jinsi gani ya kufanya mambo mazuri na mambo mabaya.
Yeah. Exactly.
Lazima tuangalie parental advisory, tuangalie jinsi gani ya kuwa shape watoto wetu ili kuweza kuepuka hiyo. Lakini pia government huko kwenye level lazima pia iwe wakali kwenye kutoa msisitizo wa sheria. Isitokee tu pale kitu kinapotokea ndo serikali inatokea. Lazima iweke mikakati kwamba kwa nini imetokea na jinsi gani tunaweza tukaepuka kwa mazingira mengine yajayo.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, so tukirudi kwenye kazi yako Prof, tunazungumzia emotional marketing kwa sehemu kubwa sana nikisikiliza ile kazi yako na kitu unachokipush. Nilikuwa natamani sana kujua kwenye video ya ambao unaizindua usiku wa leo, nini ambacho umejaribu kukiportray? Je, kimetoka kwako wewe ambaye umepitia yote ambayo uliyapitia ama kimetoka kwa director? Nataka kujua kwanza namna iliyopatikana mpaka tukasema okay, idea hii video iwe hii.
Idea hii video bana, cha kwanza nilichomwambia director kwanza ni Deo Abel.
Okay.
Deo Abel alinifuata akaniambia, bana daddy, mimi nilifanya naye utaniambia nini ile? Yeah, one of the best videos.
Wow.
Na nadhani tuli launch East Africa hapa kwenye Friday Night Live.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, kwa Deo Abel akaniambia, bana daddy, itakapotokea naomba nafasi tena niweze kufanya, kwa kweli nimeelewa mzigo.
Hapa hapa Tingani. Okay.
Nikaona kama mtu amejisikia mwenyewe lazima ana passion na ile kitu kwamba anataka kufanya kitu kizuri. Lakini nilimpa sharti moja, nikamwambia hiyo video yenyewe, hiyo audio yenyewe umeiona watu wamelia. Kwa hiyo video lazima itokee twice much ya ile audio ilivyotokea. Maana yake ile feeling lazima iwe inaonekana, iweze kuwafanya watu waweze kuipata kwa uhakika zaidi.
Okay. Okay. Uh-huh.
Kwa hiyo amenielewa, na nilimwambia, nilimpa mfano nikamwambia hii video nataka iwe kama Zali la Mentali.
Yeah.
Kule kule tulipofanya mapinduzi, kama tulipofanya mapinduzi ya videos Tanzania na benchmark kwenye Zali la Mentali, hiki ndio kitakachotokea kwenye video ya siku 462, kwamba imebezi kwenye true story.
Shambali. Okay. No.
Kila kitu kilichoimbwa ndio kitu kilichotokea.
No.
Kwa kila kitu kiko hivyo, sio?
Oh yeah.
Watu wakae tayari.
Definitely. Okay, kwa hiyo Professor Jay, umeshaachia ile dude sasa hivi na ni EP. Unaiona 2024 Professor Jay, umesema kuna tour, lakini nazungumzia sanaa wise, craft. Tutegemee nini chenye theme gani?
Tegemeeni album kwa sababu unajua hii nilifanya, nimetoka kuumwa na nikarudi nikapata maono ya kuimba siku 462 na Mungu akanipa maono ya foundation.
Wow. Kwa nini unaita maono? Ilikujaje? Tupe.
Maono kwa sababu unajua nililala ICU siku 127.
Okay.
Zile siku nilitafakari sana, zile nilimtafakari sana Mungu. Na Mungu alikuja kuniongea na mimi kwa mara nyingi tu, akinipa matumaini kwamba wasaidie wenzio utanyanyuka, lakini kawasaidie wenzio kwenye mambo kadhaa haya yanayopitia, kwa sababu ni matatizo makubwa kwa dunia na kwa nchi yako ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maana naita maono kwamba nilikuwa nikikiona hiko nikasema nikisimama lazima nikasimame nikawe champion wa masuala ya figo kwa sababu ya hiyo. Ndio maana nikaona kwanza Watanzania wengi walikuwa wanaongea story tofauti tofauti. Wengi walikuwa wanaongea Professor Jay ana hiki, Professor amekufa, Professor hiki. So niliona nitoe story nzima ili niweze kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kitu gani kilichotokea, na watu wajue hata sauti yangu kwa nini ilibadilika, kwamba nilitobolewa koo kwa sababu nilikuwa na uchafu kwenye mapafu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni story nzima ili Watanzania waweze kupata picha. Alafu baada ya hapo niende kufanya sasa kazi ya foundation ya kuwainua na kurudisha tabasamu la Watanzania wenzangu wengi waliokata tamaa, sababu Watanzania wengi sana wamekata tamaa.
Okay.
Dialysis ni very expensive, lakini pia gharama za matibabu za magonjwa ya figo ni gharama kubwa.
Yeah.
Wengi sana wanashindwa na wengi wanarudi nyumbani wanasubiri kufa. Kwa hiyo nimeona kwamba kama mimi nimepona, kwa nini wenzangu wakate tamaa? Lazima tutafute njia ya kuambia Watanzania, tumobilize Watanzania wenzetu, tuweze kujiorganize wenyewe, tusaidiane wenyewe kwa wenyewe. Kama tunaweza kuchangiana saa harusi na vitu gani kama hivi, kwa nini tushindwe kusaidiana wakati mtu ana matatizo kama haya?
Okay.
Kwa hiyo nikaona tufanye hii foundation. Ni foundation imeongozwa na Professor Jay, ni mwenyekiti wa bodi, lakini ni foundation ya Watanzania wote, kwamba nimerudisha uhuru kwa wananchi waweze kujisikia kama ya kwao, waifanyie kazi ili waweze kuwasaidia Watanzania wenzao.
Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Yeah.
So, nimekuwa excited ulivyoniambia kwamba una album utakuja nayo baadaye. Wataalamu wanasemaje kuhusiana na sauti, itakaa baada ya muda gani?
Siku zinavyozidi kwenda nazidi kuimprove, na nimecheki vocal cord wananiambia haijawa disturbed baada ya kutobolewa.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo inaenda by time itarudi sawa.
Okay.
Kwa hiyo naendelea kuandika, naendelea kuandika, naendelea kurekodi na mambo mazuri yanatokea muda sio mrefu.
Umeniambia unaendelea kuandika Jay, na nimekumbuka kitu kimoja kwamba wasanii wengi, Chris Brown wakati anataka kuandika albamu yake ya alitoka jela, ikabidi aende akatembee maklab mengi sana, yani ili kuweza kupata kitu tofauti, kwa sababu ukiwa na aina fulani ya maisha utaandika nini sasa? Natamani kujua kama unaanza kuandika album sasa hivi, ni nini unakiandika kwenye line zako? Unakuwa inspired na moments gani?
Ya, napitia vitu vingi sana kwa kweli.
Oh yeah.
Nasikiliza sana, mimi na tabia nyingi sana ya kusikiliza sana wasanii wenzangu, lakini pia nafuatilia vyombo vya habari, mambo yanayoenda kila siku, mitandao hainipiti.
Okay.
Kwa kila kitu kinachoendelea kila siku nakipata. Kwa hiyo hamna haja ya kwenda kwenye clubs wala kwenda kwenye nini.
Yeah.
Ni haya maisha kila siku. Na mimi kama unavyojua, na kabla kutoa wimbo nafanya research, halafu ndo nafanya wimbo. Kwa hiyo wala sio kazi upande wangu.
Okay, na wewe ni mkali sana wa storytelling na kuna generation ambayo inakuja sasa hivi ina hayo majina, yani kuna watu kama wanafuata zile nyayo zako, watu wanaelezea, they telling story. Nadhani ushamsikia kijana wa Majani na wengine wengi. Naomba unipe watano wako ambao unaona hii generation I'm proud of.
Yeah.
Ehe.
Watano, wa kwanza kuna mtu anaitwa Disaster Vina.
Ah, sitaki kuamini Disaster Vina, ladies and gentlemen. Alikuwa wa kwanza kwa Professor kwa Fid Q by the way.
Kwa faida ya okay, Disaster Vina.
Disaster Vina hatari sana.
Yeah.
Ya wa pili Rapture.
Rapture, P-Funk.
Ya watatu P Mawenge.
Okay, wow. P Mawenge.
Ya P Mawenge.
Yeah. Wanne, Disaster Vina, Rapture, P Mawenge.
Hao ndo wamekuja haraka haraka.
Ah, top 3. Hawa ndo top of the mind, tip of the tongue. Ya Professor Jay.
Yeah.
Ah, hii ni heshima kubwa sana.
Yeah.
Okay. Sawa. Professor Jay, huu ni usiku wako, ni usiku ambao tumekuja kuzindua video mpya, na ni video ambayo Watanzania sasa wanaenda kuitazama sasa hivi na wana Afrika Mashariki, na ningetamani sasa uwaambie wale ambao wanataka kufuatilia kutoka hapa na kuendelea, nini ungetamani kuwaambia, lakini pia uitambulishe watu wakaitazame kwa mara ya kwanza.
Hey, ladies and gentlemen, imekuwa muda mrefu sana hatujaonana tangu mwaka 2021. Now I'm back again. Nimekuwa na kilio cha muda mrefu sana mkitaka ngoma mpya, nimewaletea video mpya siku 462, Professor Jay featuring Walter Chilambo. Video imekuwa directed na Deo Abel na umekuwa produced na Bin Laden kwa mara ya kwanza kupitia Friday Night Live ya East Africa TV.
Karibu au umekuja baada ya hii issue au ilitokeaje?
Mimi na mzee ni mzee wangu kwanza, moja.
Yeah.
Mbili, nimekuwa kama familia. So maana hata the way ulivyoona hii moment,
Ndio hicho nimeona, yani ukaribu fulani.
familia, inawezekana pia hata kuna watu wa muziki hao, wasanii sijui nini, inawezekana mimi ndo nimeanza kumuona Jay before watu wengi sana.
Okay.
Yani inawezekana watu wameanza kumuona labda mwaka huu, labda mimi nimeanza kumuona mwaka jana. Nimeruhusiwa kwenda sio kumuona, nimeruhusiwa naenda nyumbani, hapa ni nyumbani, muda wowote naingia kuja kumwangalia mzee, unaendeleaje hali yako. Before ya kuumwa pia mzee tulikuwa tunafanya naye kazi na alikuwa ni familia kabisa. Ndio maana kama ukifuatilia kuna zile baba zile ya Stamina ile na Professor Jay, ukiangalia kuna zile utaniambia nini sijui zote zile tumezisuka sisi. Kwa hiyo tushakuwa familia tayari.